Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Asante kwa wote ambao mmesha subscribe Bongo One Media. Kama bado hujasubscribe, subscribe now ili wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Nadhani event kubwa kwa siku ya leo ni ya I Am ZUCHU pale Mlimani City. Kitu kama hicho ni kwamba imekuwa ni event kubwa sana sana sana, event ambayo macelebrity wakubwa sana hapa Tanzania wameweza kuhudhuria. Nitaanza kutaja macelebrity ambao wamehudhuria yo event ya I Am ZUCHU, lakini pia anawaambia asanteni na shukuru. ZUCHU amesema kwamba anawashukuru sana wote ambao wameweza kufika Mlimani City, lakini pia anasema kwamba anawashukuru wote ambao mmemsupport kipindi anaingia ndani ya WCB Wasafi. Mapokezi ya ZUCHU yamekuwa ni makubwa sana kuliko kawaida, na ndio maana ZUCHU amesema anawashukuru sana. Huku pia kupitia hiyo event ambayo ameifanya Mlimani City, imekuwa ni event kubwa ya kushangaza watu wengi. Tumeona ma celebrate, viongozi wa serikali na watu mbalimbali wameweza kualikwa kwenye shughuli hiyo. Nitaanza kwa kuwataja wale ambao wameweza kuhudhuria, ma celebrate wakubwa. Kuna Hamisa Mobetto ambaye ni actress lakini pia na stylish, huyo naye alialikwa. Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz ambao wamebahatika kupata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Daylan. Lakini pia mtu mwingine ambaye amealikwa kwenye shughuli hiyo ni mkurugenzi wa Clouds Media Group anayefahamika kwa jina la Joseph Kusaga. Huku pia mwingine ni huyu wanamuita Jokate Mwegelo, mheshimiwa huyo DC wa Kisarawe. Huku pia mtu mwingine ambaye amealikwa kwenye shughuli hiyo ni Madam Rita ambaye ni jaji wa Bongo Star Search. Kitu kama hicho. Lakini pia mtu mwingine ambaye amealikwa kwenye shughuli hiyo ni Wema Sepetu ambaye ni Miss Tanzania kwa 2006, lakini pia ni mwigizaji huyu Wema Sepetu ambaye ni ex wa Diamond Platnumz, mmiliki wa record label ya WCB Wasafi. Huku pia mtu mwingine ambaye ni star naye amehudhuria shughuli hiyo ni Jacqueline Wolper ambaye ni stylist lakini pia ni actress, naye amealikwa kwenye shughuli hiyo. Mtu mwingine ambaye lakini naye Jacqueline Wolper naye unaambiwa ni ex wa Diamond Platnumz Simba. Pia celebrity mwingine ambaye alialikwa kwenye shughuli hiyo ni Irene Uwoya ambaye naye ni actress, nikimaanisha mwigizaji. Mtu mwingine ambaye amealikwa, mtu maarufu kabisa hapa ni Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Mwingine ambaye alialikwa anaitwa Millen Magese ambaye aliwahi kuwa Miss Tanzania 2011, kwa sasa ni fashion icon. Tumeona hiyo ni jumla ya watu ambao wamealikwa kwenye shughuli hiyo. Unaambiwa kwamba watu ambao wamealikwa kwenye shughuli hiyo ni watu wengi sana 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 sana, lakini mimi nimekusomea listi ya baadhi ambao nao walialikwa kwenye shughuli ya I Am ZUCHU pale Mlimani City. Lakini pia wakati Diamond anaulizwa ni mtu gani mwingine ambaye unahisi kama angefika shughuli ingefana sana, alisema ni ZARI the Boss Lady. ZARI the Boss Lady amekuwa ni miongoni mwa watu ambao nao walialikwa kwenye shughuli hiyo, lakini kwa sababu mipaka ya South Africa bado imefungwa na hakuna safari ambazo zinaruhusiwa za kuingia lakini pia na kutoka, tumeona ZARI the Boss Lady ameshindwa kuhudhuria shughuli ya I Am ZUCHU pale Mlimani City. Unaambiwa kwamba Diamond alimpa mwaliko ZARI the Boss Lady naye angetua ya watu wengi waliwish kama ZARI the Boss Lady angetua pale Mlimani City, basi ingekuwa ni full vibe, shangwe. Watu wengi nadhani wangeenda kuongea naye wayajue mawili matatu juu yake na Diamond, kipi kinaendelea, maana tetesi zimekuwa ni nyingi sana zinazosemekana kwamba Diamond Platnumz Simba, lakini pia na ZARI the Boss Lady, mama mwenye mambo yake mengi sana. Nikisema mwenye mambo yake, kwanza ni boss lady, ana pesa, ana mambo yake binafsi, lakini pia mtu ambaye anapendwa sana. Yaani watu wanakuambia kwamba couple ya Diamond Platnumz lakini pia na ZARI ni couple ambayo inapendwa, haijawahi kutokea hapa Afrika. So wengi wanapenda kuona ZARI the Boss Lady lakini pia na Diamond wanarudiana, wanaishi wote, tena sio kurudiana tu bali waweze kuoana. Kwa hiyo watu wengi walisema watafurahi kama kuona ZARI the Boss Lady ataweza kutua. Angefurahi sana kama ZARI the Boss Lady angetua Tanzania kwenye shughuli ya I Am ZUCHU pale Mlimani City, lakini kwa sababu mipaka ya South Africa bado imefungwa, hicho ndo kitu ambacho kimemzuia ZARI the Boss Lady kutua Tanzania. Lakini wote tuliwish kama ZARI the Boss Lady angefika, basi mambo yangependeza zaidi. Hii ni habari ambayo tumeipata, na kama kawaida yetu Bongo One Media lazima tukujuze habari zote ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata habari, burudani, lakini pia na habari za michezo za ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Hamadi Mohamed, tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.